Tumefika hapa siku ya Muungano kwa maana soko letu hili liko na wafanyabiashara kutoka pande zote, kwa maana upande wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kimsingi mradi wetu huu ulianza kutekelezwa mwezi Januari mwaka 2022 na hadi sasa umefikia hatua ya 71%. Kama mnavyoona, mradi huu ni mkataba mmoja, lakini kwa upande wa soko linalokarabatiwa mradi utakuwa umekaribia karibu 85%, lakini kwa upande wa soko linalojengwa mradi uko kwenye 71%, lakini kwa ujumla wake hiyo ndio asilimia ambayo tumefikia. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 10, tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023 mradi utakuwa umekamilika na utakuwa tayari kuingiza wafanyabiashara. Kwa hiyo siku ya leo tumefika hapa management na bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, bodi ya wakurugenzi. Hapa tuko na Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika masoko ya Kariakoo, lakini tuko na wajumbe wa bodi na management. Kimsingi tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi. Sasa baada ya mradi huu kukamilika, tunategemea tutaingiza wafanyabiashara 2300. Tulikuwa na wafanyabiashara 1662, kwa hiyo kutakuwa na ongezeko hilo. Lakini mradi ukikamilika utaweza kutengeneza ajira zaidi ya 4000. Kwa hiyo hii kwa kweli ni faida kwa Tanzania na ni faida kwa maana ya serikali na shirika kwa ujumla kwamba tunaweza kuingiza mapato sasa ya kutosha. Mradi huu unajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 28.3. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha hizi, kwa kuwathamini wa Tanzania ili wawe na kitu kama hiki ambacho kiko katika kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam, lakini katika nchi nzima. Soko hili lilivyokarabatiwa na lilivyojengwa limeweza kubakiza muonekano wake wa kizamani kama inavyoonekana. Kwa hiyo vile vile tunategemea soko hili litaweza kuvuta hata watalii kuja kutembelea, kwa sababu hii soko hili lina historia ya kipekee. Lakini kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ameomba fedha za kutengeneza barabara zinazozunguka soko hili. Kwa hiyo tunategemea katika mwaka wa 2023/24 tutaweza kuweza kurekebisha mitaa, hasa mtaa wa Pemba ambao ndio sura ya soko. Na kama mnavyofahamu soko hili kulikuwa na changamoto za kuingia, ile congestion na maeneo ya parking. Lakini soko hili sasa litakuwa na parking za kutosha, parking za kisasa, mtu ataweza kuja kupaki gari lake na kufanya biashara. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hiyo ndiyo hali ya mradi wetu huu wa soko la Kariakoo.
Wanaenda kwa muda kama ambavyo tumejipangia, na wajumbe wa bodi tumekubaliana kwamba kile inavyokaribia kikao cha bodi, kwa sababu kesho tuna kikao cha bodi, jana vimeanza vikao vya kamati. Kwa tumekubaliana kila tunapokutana lazima tuje tuangalie maendeleo ya huu mradi, na kwa kweli tunaridhika kwa hatua waliofikia. Kwa ujumla wako 71%. Ni matarajio yetu kwamba ifikapo Oktoba 26 mwaka huu watakuwa wamekamilisha ujenzi na kutukabidhi. Ninachowaomba wafanyabiashara, tumeanza kuwahakiki wafanyabiashara waliokuwepo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunawapatia nafasi kwa wale ambao watapenda kurudi tena hapa. Kati ya wafanyabiashara 1662 mpaka sasa hivi tumewahakiki wafanyabiashara 1400. Kwa hiyo tunaomba wale ambao hawajahakikiwa waje waangalie taarifa zao. Lakini tunachotaka kuwahakikishia pia, kwa sababu kama ambavyo mmemsikia meneja kwamba soko hili lilikuwa na wafanyabiashara 1662 na baada ya ukarabati na kujenga lile soko dogo kulijenga tena hadi kufikia ghorofa 8 litaweza kuchukua wafanyabiashara 2300. Ndio kusema kuna nafasi nyingi za ziada. Kwa hiyo tunachotaka tu kuwahakikishia kwamba wakati ukifika tutawatangazia wananchi wote. Sasa hivi tunaweka mifumo, tutawafahamisha utaratibu wa jinsi ya kuomba na jinsi ambavyo tutagawa. Tunachotaka kuwahakikishia kwamba tutahakikisha kwamba mchakato wote unakuwa ni wa wazi.
Kila mtu aweze kufahamu taratibu ili hata akikosa ajue kwamba kwa nini amekosa. Kwa hiyo tunawaomba tuwawe na uvumilivu na wale ambao walikuwepo waje wajihakiki, kwa sababu kama hautakuja kujihakiki tutakuchukulia kama wewe haupo, na hizo nafasi tutaweka kwa ajili ya watu wengine.
Kwa majina yangu naitwa Samson Shabani Kribasi. Mimi ni mfanyabiashara katika eneo hili la Tandamti, na changamoto ya kusema kwamba sasa hivi watu kwenda kuchukua frame kwenye soko ni wachache, ni kweli, kwa sababu hata kodi nadhani itakuwa tofauti. Kodi ya mara ya kwanza na sasa hivi tofauti. Sasa hivi kodi itakuwa imeongezeka kubwa kwa sababu ya gharama za utengenezaji. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa changamoto kubwa sana ya watu kuja kwa wingi. Labda kidogo kama ingepunguzwa kidogo. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka niingie, lakini mtaji wangu mdogo na gharama ni kubwa za ulipaji wa frame. Wito wangu kwa serikali ndio hiyo swala kwamba wapunguze bei ya kodi katika kila frame. Wakipunguza watu wataingia, kwa sababu wawekezaji wako wengi. Ila gharama inapokuwa kubwa, mwekezaji hawezi kuwekeza sehemu ambapo anaona kabisa faida yake ataipata kwa mbali.
Yangu naitwa Bakari Musa Makangira. Wito ni kwamba tunashukuru kwa serikali kwamba kutambua swala hilo, na sasa hivi manake inaonekana kwamba watakuwa watu wengi sana sokoni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo manake kuna ongezeko la watu ambao walikuwa hawana nafasi, wanakaa maeneo ambayo sio husika. Kwa hiyo kwa swala hili manake inaonekana kwamba watu wengi watapata nafasi sokoni. Kwa hiyo swala hili tunashukuru kwa serikali, hasa Mama Samia kwa katika kipindi chake kilichokuwepo, manake inaonekana kina mafanikio sana, na tunamwombea Mwenyezi Mungu kwamba aendelee na kuendelea na kuendelea zaidi, ili kwamba watu ambao walikuwa hawana maeneo wanakaa sehemu ambazo sio husika, inapelekea kwamba kugombana aidha na machinga au migambo. Kwa hiyo kwa sasa hivi manake watakuwa watu wengi sana wanafanya biashara kwa nafasi, kwa uhuru na kwa serikali wanavyotaka, pia watafanya biashara zao kwa nafasi kabisa. Jina langu naitwa Bakari Musa Makangira.